Licha ya serikali ya awamu ya sita kupambana kutatua changamoto ya vyumba vya madarasa kisiwani Mafia, lakini bado kuna wimbi kubwa la utoro kwa wanafunzi. Hayo yamejitokeza wakati halmashauri ya kijiji cha Kilindoni kukutana na wazazi wa wanafunzi watoro wa shule ya msingi Msufini ili kuhakikisha utoro huo unapatiwa mwarobaini wake. Akizungumza mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Omar Nongwa amewataka wazazi kushirikiana na walimu ili kuhakikisha watoto wao wanapata elimu bora. Aidha, Twalib Nahama, polisi wa kata ya Kilindoni, ametoa msisitizo kwa wazazi kufuatilia mwenendo wa watoto wao kwa kukagua madaftari yao na kuacha kuwatupia lawama watoto hali ya kuwa bado hawajajitambua.
Lakini mama unaposema nimemshindwa mtoto, sheria inasema hivi, ukishindwa kumlea mtoto, basi mama utashtakiwa, utaletwa polisi, utalala siku hiyo, utaamka na wewe asubuhi, utakupeleka mahakamani. Sheria uzuri ziko wazi. Wazazi wa sekondari walioshindwa kusomesha watoto zao waliingia ndani wao na watoto zao. Loka analala mtoto, loka analala baba. Asubuhi wanaamka, wanaangalia na usoni, vipi? Tumekubaliana unaenda shule au la? Yaani baba anamlilia mtoto, anamwambia. Sasa tusifike huko. Lengo la kuja hapa ni kuwekana sawa. Hasa hasa ni hao watoto wa darasa la saba ambao leo hii tunahitajika kesho na kesho kutwa wakapate elimu zaidi ili kesho akatukumbuke. Lakini leo tunafika hapa, mzazi unamtupia lawama mtoto, huyu mtoto sijui sugu hivi na hivi, ulikuja?
Pamoja na hayo, wazazi nao walikuwa na ya kuzungumza.
Mwenyewe nitakuja shule, nitakwenda shule. Tukachukua tukarudi. Tuliporudi mwezi wa tatu tumekwenda polisi, akawa anakuja, lakini toka alivyofunguliwa ajaja, anakwenda Tumbuju kwenda kutenga boti, afanye tafute maisha na yeye.
Kutoka shule ya msingi Msufini kisiwani Mafia, Hadija Wazir, Haswa TV.